Petro na Yohane wakaenda kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako. Mbona mataifa wamefanya ghasia na makabila wametafakari ubatili? Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu, uliyemtia mafuta, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee. Basi.
Mungu Mwenyezi, ulipenda kuweka viongozi katika taifa letu, ukawajalia moyo wa utumishi, lakini wengine kwa mfano wa Nikodemo wamekuwa waoga katika kusimamia ukweli, kwa mfano wa marehemu aliyekuwa kiongozi wetu Sokoine. Upende kuwajalia viongozi wetu moyo wa utumishi na sadaka. Ee Bwana. Ee Mungu Mwenyezi, daima ulipenda kujengesha nguvu ya imani katika mitume kwa ujasiri wa Petro na Yohane. Uwajalie viongozi waweze kushinda ubinafsi na woga kwa sababu ya maslahi binafsi, waliongoze
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.